Wanaoswali hawajui kuswali, yani hawajaisoma swala. Anayefunga hajui kufunga, anayetoa zaka hajui kutoa zaka, aliyokwenda kuhiji haisi kuhiji, anayetamba haisi kutamba, anayoga janaba haisi kuoga janaba. Hukumu yake ni nini? Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Yoyote atakaye kufanya ibada na kawa haijui ile ibada ifanywavyo, ibada yake hurudishiwa mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuambia fa'lam annahu la ilaha illa, jua jua jua. Sasa utawezaje kumjua? Utalala kwa kumsoma. Na Mwenyezi Mungu mwanzo sura ya kwanza aliteremsha akatuambiaje? Iqra, soma, soma ndio upate kumjua, soma ndio utapata kumwabudu vizuri. Kwa hiyo yoyote ambaye hakusoma dini akafanya ibada yoyote katika dini lakini ikawa haina mwelekeo wa kidini, ibada ile hurudishiwa mwenyewe na hupewi udhuru, alikuwa sijui. Si kuna watu namna hiyo? Sikiza nikwambie, wanaopewa udhuru katika sharia ya Kiislamu ni watu wawili peke yake. Ni mmoja amekulia mashambani, hakuna wanavyuoni, hakuna redio, hakuna maalumati yoyote ya kumfikia yeye kuhusu mambo ya dini. Huyu miskini husamehewa. Wa pili amesilimu hivi sasa, mekwenda choni, mekojoa, baada ya kumaliza kukojoa merudisha ndani, piga zipu, merudi, Allahu Akbar. Sasa ulikuwa unataka iye wewe huyu shati aitewe wahi, huyu ni mpia, akifanya jambo lolote la kimakosa samehewa, si mwanzo kusilimu. Na tabaan jambo kama hili ni zito mtu kulijua mpaka kwa kusoma. Ehe. Lakini wewe uketizie Mombasa hapa, wajua nini? Mimi natoka madrasa zamani. Oh, shauri yako. Kwani ulitoa hadithi toka madrasa? Au uliambiwa wewe ukimaliza form 4 ufai kusoma dini? Au umeambiwa wewe ukiwa college ufai kusoma dini? Au umeambiwa wewe ukiwa university ufai kusoma dini? Utakula mbati. Utakula mbati akhira. Ukaenda wewe mbona ulikiswali sampuli sampuli? Mimi nakimbia madrasa. Oh, sasa zile mbati za kupeka madrasa au zile sasa. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu udhuru huo. Hakuna. Mwenyezi Mungu atakwambia alam yatikum nadhir, hamkuletewa mitume nyinyi? Hamkuletewa mashekhe? Hamkuletewa maustadhi? Hatunletewa. Qalu qad jaana nadhir, maustadhi walikuwa wengi, mashekhe walikuwa wengi. Ehe, natija yake fakadhabna wa qulna ma nazala Allahu min shay. Watana nao watatukangalie mambo ya university huko bwana, watetue madokta, watetue maloya, kuweni mutakavyokuwa. Ukiabudu wrong utakula mbati, ukiswali makosa utakula mbati, ukioga janaba makosa utakula mbati. Hakuna udhuru. Si ulikuwa uko ndani ya miji? Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituma watu kwenda mahala, wakapambana kwenye vita, mmoja akapasuliwa kwenye kitwa. Ule bwana aliopasuka kwenye kitwa usiku katika kulala, aliota akapatikana na janaba. Aliota akapatikana na janaba. Nafikiri tumefahamu, na kiwa huyafahamu haya mazungumzo si yako ye. Akawauliza wenzake, nifanye nini? Jamaa akamwambia, madamu patikana na janaba lazima ufanye nini? Uoge. Jamaa, mimi nimepasuka kitwa. Hakuna no way, lazima, hakuna alternative, lazima uoge. Chuma chikaenda chikaoga, mai akaingia ndani ya ubongo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamaa wakaya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuelezea ile kadhia. Mtume aliwakasirikia, akamwambia msiulize nyinyi kama hamuyui. Dawa ya ujinga ni nini? Innama dawaul ayyi as-sual, dawa ya ujinga nkuuliza. Mumemuua mwenzenu, Mungu na nyinyi atawapa la kuwapa. Huyo alikuwa tayamamu tu.
We kitu hujui, nena mimi sijui. Na haya ndio matatizo yaliyoko kwa jamii hivi sasa. Jamii iliyoko hivi sasa, we muulize mtu yoyote, boss, kuendesha gari ikiwa leseni ya mke wangu yafaa? Ah, sijui bwana. Mke wangu aswa tena mpewa jina langu, sijui bwana. Ah, baba taka makini, waulize traffic. Boss, muulize bwana, ikiwa kule nyumbani kuna waya ziko wazi hivi, nikitukua tupa ya mineral water nikazivalisha ina neno? Ah, nsije nikakutokomeza bwana. Je, ukapigwa na shoti bwana. Amuulize fundi umeme. Boss, bwana, ikiwa tumbo la kuendesha sana, ukila ukitumia hii yaitwaje sijui mara moja vipi? Ah, sije ikawa ni mara mbili tena. Muulize daktari. Lakini nitaulize dini. Dini kila mmoja afuata. Kweli urongo? Ah, yafaa ina neno nawe. Dini kila mmoja ni mufti. Kwenye masala ya traffic hajui, masala ya taa hajui, masala ya maji hajui, masala sijui ya vidonda sijui kitu gani ukitia kwenye kidonda hajui, lakini kwenye dini kila mmoja mufti. Jamanini, mutakwenda kutiwa mbati. Hey! Hakika katika mambo mabaya, an yaqula al-insanu ma la ya'lam, ni mtu kusema kitu hukijui wewe ukawa huogopi wewe, tuitolea fatwa tu wewe. Mimi hapa huambia mara nyingi, si kila mzungumzaji afaa kufutu masala. Kwa hiyo uzungumzi ni kitu na elimu ni kitu tofauti. Kuna watu ni copy paste baba, mesikiza muhadhara huko tashuka nao, ukimsimamisha ndiani shekhe ushampoteza network, manake ile ni kaseti imewashwa, henda tu. Jamani, tujue tumuulizao ana tamakuni gani katika masala. Kufutu masala ni makazi, ni ngumu. Mimi natamani wallahi niweke system mwakani mtu alete masala nende nikayarudie kesho niwape jibu, lakini na nyinyi mmekuwa kama mwataka mupewe hapo kwa hapo. Yaani ukiomba pa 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 pa, jamaa taratibuni. Hata benki ukiomba loni mpaka fomu uyaze fomu zikapitiwe, au sio? Mwakani itabidi tufanye namna hiyo. Nena tu alhamdulillah, masala yenu mapesi mapesi, si hapa ni hayo kwa hayo, sababu masala yenu hayafungamani na akili wala kifua. Masala mingi ni kuanzia kitovuni mpaka magotini. Ndo masala watu wengi waulizao, mume wangu hili, mke wangu hili, wangu hili, mke wangu hili, basi hayafungamani. Humsikii mtu, ustadhi, mimi sina himma katika taa, sioni tamu katika swala, nimefunga mpaka leo Ramadhani sijaona mimi ustadhi, sijamuona mtumi ustadhi, mimi sioti ndoto za watu wema ustadhi. Yani yeye ataka mambo makubwa makubwa ya kheri. Yani hapa tulielezea swala tasbihi, nkanena natamani hii swala tasbihi upate mtu baadaye akwambia ustadhi niandikie na mimi, lakini yana tungeelezea yo, nitaka kuwapa faida. Dua hii ukiisoma senti kila siku kwako zitaingia. Ukimaliza hapa labda ningeshikwa foleni hapa mpaka kwangu, lakini ile ya yana tumeelezea kwamba hii swala hii ni faida yake kubwa, hukufanya wewe ufutiwe madhambi. Yaani mingi kama mimi ni hapa nije niwaelezee bwana, hii dawa umeona, hii ni dawa muhimu sana. Dawa ya nini? Hii dawa huondosha matatizo ya meno. Hakuna umeona meno ataiona ni dawa muhimu? Hakuna taka kuiona muhimu, lakini umeona meno, wewe angalia, mimi nakwambia lilinipata na halitokosa kunipata hapa, na siku zote nyinyi mtakuwa kufanywa namna hiyo. Mtu akitaka chenu aye tu azungumze hapa. Kuna dawa hii. Dawa kwanza, ikiwa wewe unajihisi una upepo upepo mbaya, una hasadi hasadi, ukiipaka huondoka. Kila mtu atainunua dawa hiyo, pengine mai imeateka pale msikitini. Manake sisi madhambi si hatuyaogopi, huogopa majini, huogopa hasadi. Subhanallah. Kwa hiyo jamanini, kutoa fatwa katika dini ni hatari. Jamanini, kutosoma dini ni hatari. Usione haya, usione haya.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema manhumani la yataallamani, watu wawili hawawezi kusoma. Sahibu kibrin, mwenye kibri, mi nsome bwana, mi bosi sasa. Wa sahibu haya, naona haya mtu mzima sasa, mi bwana mtu mzima na mazima yangu bwana, ndio nikaulize namna ya kutawadha. Sasa kama hukusoma ufanye nini? Si umejaliwa? Maana mi kuna mzee mmoja anatamani na yeye siku moja aulize, ingawa huniuliza kwa siri siri, lakini masala yake pia ni hayo hayo, kuanzia kitovu mpaka magoti, mabeina sura wa rukuba. Sio mmefahamu hapo? Ndo masala ya wingi, mabeina sura wa rukuba, si ndo mtaka ukistiriwe? Hicho ndo kiulizwacho, hichi cha huku hakina neno, hakitastiriwi wala hakuna uliza. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atutie tanabuhi, Mungu atupe fahamu, Mungu atupe kupenda kheri, kupenda kujua dini.